Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An Ali alayhi salam, imepokelewa kutoka kwa Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam, qal, anasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi, amesema Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake pamoja na kizazi chake, man umira 40 sanatan salima min aladwai athalatha, atakayepewa taufiq akapewa umri wa kuishi miaka 40 atasalimika na maradhi ya aina tatu. Minal jununi wal judhami, ataepukika na maradhi ya umajununi pamoja na ukoma, walbars na mbaranga, vitiligo. Wa man umira 50 sanatan, na atakayepewa umri wa miaka 50 akaishi miaka 50, razakahu Allahu linabata ilaihi, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atamruzuku, atampa taufiki ya kufanya tauba. Wa man umira 60 sanatan, na atakaishi miaka 60, hawana Allahu hisabahu yawma alqiyama, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atamhafifishia hisabu yake siku ya Kiyama. Wa man umira 70 sanatan, na atakaishi miaka 70, kutibat hasanatuhu walam tuktabu sayyi'atuhu, ataandikiwa mema yake na mabaya yake hayatoandikwa pale atakapoyatenda. Wa man umira 80 sanatan, na atakayepewa umri wa miaka 80 akaishi miaka 80, ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbi, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehea madhambi yake yaliyotangulia, wama taakhar, na yale yaliyochelewa, wa masha ala al-ardi maghfuran lah, na ataishi katika ardhi kwa umri huo wa miaka 80 kuendelea mpaka mwisho wa maisha yake, ataishi akiwa amesamehewa madhambi yake. Washufia fi ahli baiti, na atapewa nafasi, chansi ya kuwaombea msamaha watu wa nyumbani kwake. Na taban mtu wa namna hii aliyopewa hivi au watu hao wanaokusudiwa hapa ni watu ambao toka ujana wao wanamcha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aturuzuku umri mrefu ili tuweze kupata fadhila hizi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.